أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون، إن للمتقين مفازا. Ikhwata iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, tutakumbushana ndugu zangu, au hutuba yangu nitaangazia juu ya jambo ambalo linatatiza watu wengi. Na kwa nini likatatiza watu wengi? Wama dhaka illa baada ma taraku alkitaba wa sunna. Sababu ya kutatiza na kuhangaika kwa watu wengi ni baada ya watu kuacha Qur'ani na Sunna, kwa sababu fa fi kitabillah wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam kulla ma nuriduhu fi dunya wal akhirah. Katika Qur'ani, maashara almu'minin, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndani yake kuna kila kitu ambacho tunachokihitajia hapa duniani
Na kesho akhera. Kwa hivyo hutuba yangu nitaangazia vipi tutaweza kuwekea nyumba zetu kinga, vipi tutaweza kuwekea kinga vyombo vyetu vya usafiri, vipi tutaweza kuwekea kinga mashamba yetu, mifugo yetu, makazi yetu, sababu hapo watu wengi wanatatizika. Mtu akinunua nyumba, la kwanza anatafuta ustadh amsomee. Je, hii ndio sawa ama ni kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtu akinunua gari, akinunua pikipiki, ustadh ashanunua tayari, amtafuta ustadh. Haya ustadh, nishanunua nyumba yangu, nishajenga nyumba yangu, nishanunua gari langu, nishanunua pikipiki yangu. Kwa hivyo shekhe, nakuomba uje uisomee. Je, hii ndio sawa au sawa ni ipi? Maashara almu'minin, mtu akiajiriwa kazi, sema ustadh, kuna mahasidi, kwa hivyo nakuomba uje unifanyie kisomo ili niweze kujilinda na mahasidi wangu. Mtu ataka kusafiri, ustadhi bana, nifanyie kisomo na safari yangu naenda Arabuni bana. Kwa hivyo kuepukana na mitihani na husda, naomba kisomo. Tena mtu asikia kuambia kisomo cha kisawasawa, inakuwa ina maana kuna visomo vingine si vya kisawasawa. Kwa je, sahihi, njia sahihi ya kuweza kuepukana na husad, mahasidi ambao hawakutakii mema wewe, hawakutakii mazuri wewe, ni ipi? Je, ni kumwita ustadha akusomee au yatakiwa tufanye nini? Kwa hiyo tunaponunua majumba yetu, tunapojenga nyumba zetu, tunaponunua mashamba, mara nyingi tunapoiacha njia sahihi, mitihani inaanza kutuandama. Mitihani ikianza kutuandama, atafutwa shekhe bana, tangu ninunue ile nyumba, tangu nijenge ile nyumba, tangu ni Ninunue gari ile, tangu niajiriwe pale, mambo yameenda ndivyo sivyo kabisa. Kwa hiyo naomba kisomo cha kisawasawa. Je, hii ndio sahihi maashara almu'minin? Kwa kutokamana na haya na kwa kuwa mu'dhamu nnas, watu wengi wanatatizika, ndiyo tukaamua biidhnillahi taala kuweza kuyazungumzia masala kama haya. Na je, Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zatuelekeza vipi ndugu zangu? Lakini kabla dhalika, kabla sijaingia katika haya ndugu zangu, tunakumbushana kwamba leo tuko tarehe 11 ya mwezi wa Shaaban. Kwa ina maana mgeni hayuko mbali, mgeni wetu ashaanza kutukaribia, mgeni ambaye ni Ramadhan, laisa baida minna, hayuko mbali na sisi. Kwa hivyo yatakiwa tuishi tukijua kwamba fa indana dhaifun adhim, tuna mgeni mkubwa sana, nantadhiruhu, tunayemsubiria, wa lahadhatin sayaduku abwabana, na madakika atabisha milango yetu. Je, tumejiandaa vipi kwa ajili ya kumpokea mgeni kama huyu? Hivyo usighafilike, sababu wengi wanaghafilika, wengi hawafuatilii miezi yao, isipokuwa ikiwa kesho ni Ramadhan, mjadala unaanza, huu mwezi ni wa jana, ni wa juzi. Hivi sasa hakuna anayefuatilia, na leo utamuuliza leo tarehe ngapi, hana habari. Lakini ikifika hiyo ya Ramadhan, ndio sasa jidal, niqash inaanza, na ili hali Muislam atakiwa aifuatilie dini yake toka mwanzo mpaka mwisho. Maashara almu'minin, ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba chochote unachokipata ni neema min indillahi azza wa jalla, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata nyumba, jua ni neema kutoka kwa Mola wako. Ukipata gari, jua ni neema kutoka kwa Mola wako. Ukipata shamba, jua ni neema kutoka kwa Mola wako. Ukipata mifugo, jua ni neema kutoka kwa Mola wako. Ukipata kazi, jua ni neema kutoka kwa Mola wako. Lakini wengi wetu mara nyingi ukipata nyumba nzuri, unaona ni bidii yako, ulifanya kazi ukaenda mbio ndio ukaijenga. Ukinunua gari unaona ni bidii yako, ulienda mbio ukainunua gari. Mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala hapewi nafasi, tunaona ni bidii yetu, ni ujanja wetu, kwamba sisi tumahodari sana. Wal amru laysa kadhalika, na ili hali sivyo hivyo ndugu zangu, bali wama bikum min ni'matin fa min Allah, hamna neema yoyote nyinyi mnayo mnaoburudika nayo isipokuwa jueni fa min Allahi, yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usione kwamba nilikuwa mjuzi wa kufanya kazi nikapata pesa ndio nikainunua gari hii, nikanunua nyumba hii, nikanunua shamba hili. La, bali ni'matun min Allahi azza wa jalla, hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni neema, famadha yanbaghi laka ayuha almu'min ayuha almuslimu alkarim, ikiwa ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo lipi ambalo latakiwa kwako wewe kuweza kulitekeleza ili kuweza kuipata neema kama hii, ili kuweza kuburudika na neema kama hii? Maashara almu'minin, awwalu shay'in, jambo la kwanza ambalo latakiwa kwa Muislamu kulifanya, al-istikhara, an yastakhira rabbahu jalla wa ala, ni wewe kumwomba Mola wako mwelekeo katika hilo unalolitaka. Lakini leo la kuhuzunisha, la kusikitisha ni kwamba idadi kubwa ya Waislamu, 99% ya Waislamu hawamuombi Mola wao mwelekeo, hawamshauri Mola wao katika lile wanalotaka. Wataka kununua gari moja kwa moja mpaka showroom, hawazi kuibisha Milango ya Allamul Ghuyub, mjuzi wa mambo yaliyofichika usiyejua wewe. Wataka kununua nyumba, huanzi kuibisha milango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka kununua shamba, wataka kuoa, wataka kusafiri, hauanzi na kuibisha milango ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha watarajia ukinunua nyumba hiyo, gari hiyo, uwe na amani. Aina lak, hii amani itatoka wapi ndugu zangu? Hii furaha itatoka wapi? Asema Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha kama yuallimuna sura min al-Quran. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha sisi sala ya istikhara, dua ya istikhara, fil umuri kulliha, katika mambo yetu yote ya khairi, akisema alayhi salatu wasalam, idha hamma ahadukum biamri falyarka rak'ataini min ghairi alfaridha thumma liyaqul. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia anapoazimia mmoja wenu kufanya jambo lolote la khairi, la kwanza falyarka rak'atain, na tawadhe asali rakaa mbili, min ghairi alfaridati, ambazo si za faradhi. Madam ushaazimia, wataka kununua nyumba, wataka kujenga nyumba, kununua gari, pikipiki, baiskeli, shamba, mifugo, basi falyarka rak'ataini, tawadha, swali rakaa mbili, min ghairi alfaridha, ambazo si za faradhi, kisha uiombe dua hii aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Hii dua, maashara almu'minin, yatakiwa kila Muislamu ahifadhi kama unavyohifadhi sura min alquran, sura katika Quran. Kwa nini? Liannaka alyawm tahtaju ila bait, huenda leo utahitajia nyumba, kesho utahitajia gari, kesho kutwa utahitajia mke, kesho kutwa utahitajia shamba, kesho kutwa utahitajia kusafiri, kesho kutwa utahitajia kuajiriwa mahali, na huwajui mahasidi wako wako upande gani, hujui watakuhusudu kwa jambo gani. Ndio maana akasema fil umuri kulliha, katika mambo yote ya khair alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha tusali rakaa mbili, sio tutafute shekhe aje apige kisomo kikali, la. Falyarka, anza na kurukuu, anza na kusali rakaataini, kisha katika hizo rakaa fanya bidii ujifundishe hii dua, Allahumma inni, e Mola wangu, hakika mimi mja wako dhaif, ambayo siwezi chochote, astakhiruka, na kuomba Mola wangu mwelekeo katika hili jambo langu nataka kulifanya, katika hii nyumba nainunua, katika hili gari, katika hii safari, katika huyu mwanamke, hili shamba, hii baiskeli, hii kazi naitafuta. Astakhiruka, na kuomba Mola wangu mwelekeo, na kuomba Mola wangu unifanyie wepesi. Wa as'aluka, na nakuomba uweze kuniwezesha biqudratika, kwa nguvu zako. Fa innaka, hakika wewe Mola wangu, taqdiru, unaweza, wala aqdiru, mimi mja wako, japo umeniruzuku vimapeni kadhaa ninavyo kwenye banki, ninavyo mfukoni, lakini bado siwezi. Inawezekana uka withdraw milioni zako 2, unaenda kununua shamba, ikawa ndio mwisho wa maisha yako, ukavamiwa, ukaibiwa, bali ukauawa. Ni masafa madogo sana baina yako na lile unalolitaka. Kwa hivyo unamuomba Mola wako.
Wewe Allah takdiru, unaweza, wala aqdir, mimi mja wako siwezi. Wataalamu, na unajua, wala a'lamu, mimi mja wako sijui. Je, hili naloamua kulifanya, hii kazi nayoitafuta, hii nyumba, hii kichombo ambacho nakitaa kina khairi ama ni shari kwangu mimi? Sio kuita shekhe akufanyie kisomo, la, bali ni wewe mwenyewe utawadhe, urukuu, uswali rakaa mbili, kisha uisome hii dua. Na mwisho wake yasema, wama nadima man istakhara rabbu, hawezi kujuta maishani mwake yeyote ambaye atakayemtaka ushauri Mola wake, yeyote ambaye aliyebisha milango ya Mola wake hawezi akajuta. Kwa sababu gani? Ndani ya dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya yote mawili, kwamba in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ewe Mola wangu, ikiwa hili nalolitaka, hili nalolikusudia lina khairi kwangu mimi, kwa familia yangu, kwa maisha yangu, khairi ya karibu au ya mbali, niwezeshe na unibariki ndani yake. Na ikiwa lina shari, lina mitihani, balaa na majanga, niepushe nalo na uniepushe na mimi, na unikadirie lile ambalo ni bora kuliko hili. Sasa ushamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni khair akuwezeshe, ikiwa ni shari akuepushe nayo na akubadilishie bora kuliko hili. Thumma ardhini bi, na unijalie mimi mja wako niweze kuridhika na kile ambacho utakachonibadilishia. Sasa ukifanya hivi, akhi alkarim, huwezi ukajuta maishani mwako. Hutajutia kazi yako, hutajutia nyumba yako, hutajutia mke uliyemuoa, hutajutia safari yako. Lakini kama nilivyotangulia kutaja, maal asafi shadid, la kuhuzunisha ni kwamba asilimia kubwa ya Waislamu huu mlango tulijifungia wenyewe, na ni kawaida unapofunga mlango wa khairi, mlango wa shari lazima utafunguka. Hiyo ni kawaida. Ukifunga wa khairi, wa shari unafunguka. Ukifunga wa shari, wa khairi unafunguka. Leo ikapelekea watu wengi kuibiwa, watu wengi kutumbukia katika ushirikina kwa sababu ya kufunga huu mlango wa khairi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nakuta mtu kanunua gari, imeanza kuleta matatizo, ajali, ajali, ajali. Kuna nini? Lazima akaangaliliwe. Sio kwamba nimekosea mahala fulani, wacha nirudi kwa Mola, acha nikaangaliliwe ni nani hasidi yangu, nani anayeniendea mbio. Mwisho wake wengi wetu tumetumbukia katika ushirikina, wengi wetu tumetumbukia katika sehemu ambazo hazifai. Maashara almu'minin, huu mlango ni muhimu sana katika maisha yako Muislamu, alistikhara fil umuri kulliha, kumwomba Mola wako mwelekeo katika mambo yako yote. Usiyafanye, usijiamini kwamba una pesa, usijiamini kwamba una uwezo, la, hebu mtake Mola wako ushauri katika lile jambo la khair ambalo unalikusudia. Kwa huu ni mlango wa kwanza. Tulipofunga milango ya shari nyingi ikafunguka, wengi katika Uislamu wakawa ni washirikina. Huyu yuko kwa mganga huyu, huyu yuko kwa mpiga ramli huyu, huyu yuko kule, na haikutuzidishia ila rahaqa, isipokuwa matatizo juu ya matatizo, shida juu ya shida. Kwa nini? Wa khaira alhuda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe ishi Muislamu ukijua mwongozo bora, njia bora ni ile aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hapo haiwezekani abadan ukafaulu ukafanikiwa, haiwezekani. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni istikhara, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwelekeo katika lile tunalolitaka. Maadam ni jambo la khairi, basi tawadha, swali rakaa mbili, fanya bidii kujifunza hii Dua ulistikhara. Ikiwa masahaba walikuwa na hifadhi kama yahfadhuna sura min alquran, kama wanavyohifadhi sura katika Quran, kwa nini mimi na wewe sisi tunahitajia zaidi, maashara almu'minin? Hili la kwanza, ndugu zangu. Kwa hiyo mlango huu yatakiwa tuufungue, na biidhnillah tutakapofungua mlango huu matatizo mengi yatapungua, shida nyingi zitaondoka, baraka zitakithiri katika mujtamaa. Ikiwa Muislamu ni yule ambaye anapoamua kufanya jambo lake hutawadha, akaswali rakaa mbili, akamuomba Mola wake, biidhnillah sayanjali, hali itakuwa shwari, hali itafunguka. Lakini ikiwa Muislamu ni yule ambaye akitaka jambo lake mpaka akaangaliliwe angaliliwe, anayekuangalilia kashindwa kuangalia matatizo yake, kashindwa kujitizamia mwenyewe, kivipi ataweza kukutizamia wewe ndugu yangu Muislamu? Kwa jambo la kwanza, istikhara. Kila mmoja ajaribu kuhifadhi hii dua ulistikhara, ina umuhimu katika maisha yangu mimi na wewe. Jambo la pili, maashara almu'minin, baada ya kuipata ile neema Mwenyezi Mungu akujalia, umepata nyumba nzuri, umepata gari zuri, mke mzuri, umefanikiwa, umeipata kazi, umefanikiwa safari yako, umeifanya safari yako. Kinachotakiwa ambao wengi pia hawafanyi, shukuru ni'mat Allah, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo neema aliyokupa. Ikiwa ni ya nyumba, mshukuru Mola wako. Ikiwa ni ya gari, mshukuru Mola wako. Ni ya kazi, mshukuru Mola wako. Ni ya safari, alaika an tashkur rabbak, mshukuru Mola wako. Kwa nini? Hakika huko kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lina khairi kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Bali ahmiyat shukri ni'matillah, umuhimu wa kuishukuru neema ya Allah inda shirai almanzil aljadid, unapofanikiwa kununua nyumba jipya, unaponunua gari, ukapata mke mwema, basi jua fa inna shukr min a'la manazil, ni miongoni mwa daraja za juu sana. Asema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah, al-imanu nisfani, jua imani ni nusu mbili. Al-iman nisfani, imani ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin, ni mawili haya. Nusu ya kwanza ni ya kushukuru kwa hiyo neema uliyojaliwa, nusu ya pili ni ya kusubiri na kuvumilia. Tuelewe maashara almu'minin, wa idha shakara alabdu rabbahu, miongoni mwa kinga kubwa sana ya kuilinda na kuhifadhi hiyo neema uliojaliwa ni kumshukuru Mola wako. Kwa nini? Utakapokuwa mwingi wa kushukuru, hufidha lahu ni'mata, hii shukurani ni sababu ya kukuhifadhia wewe hiyo neema uliyoipata. Wa atammaha alayhi, ni sababu ya kukamilikiwa na hiyo neema. Wazadahu minha, bali ni sababu ya wewe kupata ziada. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wa idh ta'adhana rabbukum, na kumbukeni alipotangaza Mola wenu akasema, la in shakartum, enyi waja wangu, endapo mtanishukuru mimi, la azidannakum, ukamshukuru Mola wako. Umepata usafiri, ukamshukuru Mola wako. Umepata shamba, ukamshukuru Mola wako. Umepata kazi, ukamshukuru Mola wako. Ni sababu ya ziada. Na usiulize itakuja kuja vipi, ziada ni nini? Hiyo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mengi atakuzidishia wewe ambao huyajui, lakini tizama, asema wala in kafartum, ama mkikanusha, mkakataa kunishukuru, mkanikufuru, inna.
Adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali mno. Fama alaqatu baina shukri wa adhabu alim, ni yapi mafungamano maashara almuminin kati ya kushukuru na adhabu kali? Bwana Allah subhanahu wa ta'ala asema, endapo mtakanusha, mtakufuru, mkakataa kunishukuru, inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali mno. Sasa hapo unapopazingatia utakuta yale ambao wengi katika mujtama wa Kiislamu tunayoyapitia leo ni kwamba tulikataa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, adhabu zikamiminika kwa njia mbalimbali, kila mmoja anahisi makali yake, na bado tu hatujakubali kwamba tumekataa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tushahidiwa tukishukuru, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru subirini ziada, wala in kafartum, mkikufuru mkakataa kunishukuru, basi subirini adhabu itakuja. Na leo tunaona kam minan nas, watu wangapi maashara almu'minin wana majumba mazuri, lakini wallahi hayakaliki. Wana vipando vizuri, lakini anaogopa kupanda kipando kama kile. Nini? Kwa sababu ya qillata shukr, uchache wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la pili, maashara almu'minin, baada alistikhara, baada ya istikhara, la pili an takuna min ashakirin, uwe miongoni mwa wengi wenye kumshukuru Mola wako. Kwa sio kumwita shekhe akusomee, la, bali istikhara. La pili uwe ni mwingi wa kushukuru. Wa hakadha kana salafuna al-akhyar, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Huwezi kuta mahala sahaba radhiyallahu ta'ala anhu wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akianzisha biashara yake alikuwa akimfuata, ya Rasulullah, kuna biashara fulani nahitajia kisomo cha kisawasawa. Huwezi kuta. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allamahum al-istikhara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha istikhara. Kwa nini? Yule ambaye unahitajia kisomo cha nguvu, huenda leo uko naye, kesho asiweko. Je, kesho kama hayuko utafanyaje? Kwa hivyo ni istikhara wa shukr, ni istikhara na kushukuru neema za Mola wako. La tatu, maashara almu'minin, katika miongoni mwa kinga bora ambazo tunakinga nazo mali zetu, nafsi zetu, ahli zetu, adhkaru sabaha wal masa, dua za asubuhi na jioni. Na hizi illa man rahimahullah, isipokuwa yule ambaye Mola wake kamrahamu, yule ambaye Mwenyezi Mungu kamrahamu kamfanyia wepesi. Wengi wetu hizi dua hatuna, tunalala tunaamka, inaingia jioni basi, na ili hali tumepewa silaha. Kwa tulipoacha hii silaha, dua za asubuhi na jioni, ndugu zangu, ni silaha kubwa sana kwa Muislamu. Yahfadhuhu, inamuhifadhi min alhasidin wa makri almakirin, itakuhifadhi kutokamana na mahasidi na kila mwenye kufanya vitimbi. Usije ukaona akhi alkarim, ndugu yangu Muislamu, umesalimika katika hicho kiti ulichokalia. Kuna mwingine kinamkera sana, kuna mwingine anakuombea kila aina ya dua mbaya. Kwa hiyo ili uhifadhike na watu wenye kama hizi adhkaru sabah wal masa, dua za asubuhi na jioni ni silaha kubwa sana ambayo yatakiwa tuzijue sisi na tuwafundishe watoto wetu waweze kuzisoma dua kama hizi. Lakini ni nani anayejishughulisha na dua kama hizi? Ni mimi na wewe. Ikiingia asubuhi basi, ikiingia jioni tunapoteza muda masaa kwenye draft, kwenye dumna, kwenye karata. Hatuna nafasi ya kusoma hizi dua. Natija yake tunaona mabalaa yanavyoandama jamii zetu, yanavyotuandama. Huna amani, kazi umeipata, lakini wallahi.
Nyumba nzuri umeipata, lakini huna amani. Aina almushkil, shida iko wapi? Ni kwamba umeacha adhkaru sabah wal masaa. Hizi dua za asubuhi na jioni, ndugu zangu, ni silaha kubwa sana, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika vile vile, miongoni mwa kuhifadhi kile ulichojaliwa ni kukiombea. Kuna dua fupi sana aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa kwa wanandoa, na hii ni dua ambayo inatumika hata unaponunua chombo chako cha usafiri. Lakini ni wangapi wenye kuhifadhi dua hii ambayo ni fupi sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba kwa bwana harusi anapokuwa ameoa ni aswali rakaa mbili na mke wake, kisha amshike kwenye utosi wake, alafu aiombe dua hii: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Dua fupi sana, lakini ni silaha kubwa katika maisha yako ya ndoa, katika kile chombo ambacho umekinunua. Lakini ni wangapi wenye kuomba dua kama hizi, kwamba unamshika utosi useme, e Mola wangu, na kuomba uzuri wa huyu mwanamke na uzuri wa yale uliomuumbia, na nakuomba uniepushe na shari zake. Kama ana shari huyu, kama simjui, labda mmekutana Facebook wapi, katongoza I love you so much, maneno urongo na ukweli, baadaye ukija nyumbani ukuta kumbe si love, ni knife. Sasa waanza kuhangaika. Sasa waudhu bika min sharriha, e Mola, nakuomba niepushe na kama na mitihani, sababu simjui, hamjaishi pamoja, hamjuani. Waudhu bika min sharriha, nilinde na sharia na shari uliomuumbia, kama zipo niweke nazo mbali. Lini utaona matatizo nyumbani kwako? Lakini fasalu ahla albuyut, waulizeni watu wa majumba, nyumba nyingi zinachemka. Watu, kwa nini watu wengi wameishia maskani ya miraa? Saa 4 saa 5 huko maskani tu, na unadai una kipenzi nyumbani. Ayukalu hadha, hii haiwezekani wallahi, kwamba unadai una mke wako mzuri unampenda, alafu maskani unakula mirawe saa 5 saa 6, haiwezekani. Kuna shida mahala fulani. Kwa sababu gani? Kila mwenye kupenda hawezi kustahimilia kuwa mbali na kipenzi chake, hiyo ni kawaida. Sasa unajikuta masaa 8 uko mbali na mke wako, kuna matatizo hapo. Nyumba nyingi zimekuwa ni moto. Kwa nini tuliacha hii dua? Hatukuwasomea wake zetu, ambayo ingekuwa ni faida kwao na kwetu sisi. La tatu, ikhwatal iman, au la nne, katika mambo yenye kulinda na kuhifadhi ni kusomea dua kile Mwenyezi Mungu amekujalia. Ikiwa ni mke wako msomee hii dua, ikiwa ni chombo Allah amekujalia kisomee hii dua. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Lingine, maashara almu'minin, kile ulichojaliwa kiombee dua, na dua hii Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika surati Al-Kahfi juu ya wale mabwana waliokuwa na bustani. Yule bwana alikuwa na bustani nzuri, lakini alipoingia humo akasahau kwamba hii ni neema kutoka kwa Mola wake. Unapokuwa na kitu kizuri sema masha Allah. Hii ni dua yatakikana uiombee gari yako, pikipiki yako, nyumba yako, lakini wengi wetu hatuiombei dua kama hii. Natija tunakutana na vibwanga na vituko. Dua fupi sana, masha Allah.
Masha Allah la quwwata illa billah. Hubana alipokataa kuyatamka maneno haya kwamba haya ni kwa uwezo wa Allah na hakuna mwenye nguvu na uwezo isipokuwa Allah, alipoingia akakuta bustani imebadilika, mambo yameharibika. Ile jana alikuwa akijifakhiri nayo imeenda wapi? Kwa nini? Baada ya kukataa kusema masha Allah. Basi ho, sisi tuna vyombo vyetu, tuna majumba, lakini hatutamki maneno kama haya. Kadhalika ikhwata liman, miongoni mwa kinga bora, wewe huhitaji kunitafuta mimi, ustadhi, njoo bana, nataka kisomo cha nguvu. Na natija yake ndio inafanywa sasa ni biashara. Unaenda kwa ustadhi, yeye mwenyewe yuko mwanya, angalia 2,000 zikuja, wacha nimtwange kisasa huyu bwana, liwe liwe na ukweli wa mambo. Na la ajabu utakuta mtu utamwambia hii haifai, anasema ustadhi, hujui kitu bana, wacha nitafute mwingine. Angalia hivi bana, Kiarabu hajui. Mara nyingi ukuta mtu ameibiwa simu, mwambie akhi alkarim, umeibiwa simu, muombe Mola wako aliyekupatia atakurejeshea. Asema ustadhi, hapana, nataka albadili bana, sawa sawa, yani mfunge choo kabisa. Hiyo ndio unayotaka. Hivi nikikwambia muombe Mola wako, haamini wala haifanyi kazi, lakini albadili anaamini itafanya kazi. Huu ndio mtihani mkubwa. Hasa jamaa anaangalia hivi, na wengine hata saa ingine hata si maustadhi. Jamaa anaangalia huyu bana amekuja ataka albadili na sijui nafanyaje, nachukuliwa gazeti tu la Kiarabu, nazungumzia Arsenali na Manchester walifungana bao 2-2, basi wapiga Kiarabu albadili, anasema ya kisasa, mashaallah, fanya kazi bana. Hadi anafanyika. Ni mtihani mkubwa ndugu zangu. Kwa hivyo haya yatakiwa uyafanye mwenyewe, sio ufanyiwe. Lakini ikiwa utategemea kufanyiwa, mwisho wako wasema Sheikh fulani alinikoni bana, hana leo 5,000 bana, hakuna kitu. Sasa ulimpelekea, ilikuwa fanyaje? Asichukue kwa kirahisi. Na ndio wakasema wajinga ndio wafanya, wajinga ndio waliwao siku zote. Lingine nikimalizia, japo ni mengi ndugu zangu, umejaliwa watoto, umejaliwa mtoto, wafanyaje? Asilimia kubwa Waislamu tunasubiri sijui baada ya siku 40 Sheikh afate, ustadh, haya mwanangu, ishafika siku ya kufanyaje, ya kutolewa nje. Kwa hiyo tafadhali njoo mtoe mtoto wangu nje. Ukimuuliza kazaliwa wapi? Healthy. Kazaliwa wapi? Makadara. Makadara mpaka Mariakani alipitia wapi? Hapo hapo alipitia juu, alitoka nje. Sasa wataka nimtoe nje tena vipi? Na ndio ukakuta mambo yote ambayo muhdathat hayana mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi kila mmoja hujibunia. Sababu angalia, kila ibada ina mwongozo. Swala najua ina masharti, ina nguzo, ina arkan, ina wajibat. Udhu una masharti, una nawaqid. Hasa muulize huku kutoa mtoto nje, mwongozo wake ni upi? Hajui. Ndio mwingine atamweka kwa uteo, amzungushe kwenye nyumba mara 7 kama yazunguka Alkaaba, shamtoa nje, huku amwagia mchele. Ukimuuliza atoka wapi? Sema ustadhi bwana, mtoto wangu alhamdulillah katolewa nje. La, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wewe unapojaliwa mtoto, hesabu siku ya kwanza, ya pili, siku ya 7 fanya haraka kumchinjia mbuzi mbili kama ni wa kiume, ikiwa ni wa kike mchinjie mbuzi moja. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuita ustadhi amtoe nje wakati alizaliwa Makadara na ashafika Mariakani. La, ni wewe umchinjie mbuzi mbili au moja, kisha wewe mwenyewe umwombee dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiombea wajukuu zake, uidhukuma bikalimati llahi attama min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Basi hakuna kumchora chora hapa, hiyo ni skadi, asipatwe na husda. Huu wote ni ushirikina. Hakuna kumfunga hirizi, ni ushirikina ndugu zangu. Mchinjie mwanao. Kwani asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto anawekwa rahani na kile kichinjwa alichochinjiwa. Endapo unamchinjia mwanao, umemweka rahani kwa Mola wako, na atakuwa ni kinga kubwa sana yauma alqiyamati kwa wewe mzazi.
Lakini wengi wetu hatuwachinjii watoto wetu. Ndio maana unakuta matatizo mpaka watoto wanakaa kiibilisi ibilisi, hawakusikizi wala hawasikizi huyu. Kwa nini? Kwa sababu haukufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa imani ni mengi, lakini tutasimamia hapa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Allahu akbar,